Alayhi ma yastahiqu min Allah. Kulikuwa kuna mfalme, mfalme huyu alikuwa yeye anafanya taawanu, anasaidiana na sahir, mchawi, mshirikina, sahir, ili jamii ipumbae, fikra ziwe chini ya mtawala yule. Kazi kubwa ya mfalme pindi anapoona kuna jambo haliendi vizuri, anasaidiana yule mchawi, ili yule mchawi anafanya sihiri zake, watu akili zao zinakuwa zinakwenda kumtii yule mfalme aliyekuwa dhalimu. Hawamkumbuki Mola wao, hawajui habari ya Mola wao, wanaitakidi kwamba huyu mfalme ndiye Mola wao. Imechukua zama zingi zimekwenda, umri ukaenda, kwa sababu ni dhalim, kwa sababu ni mtu ambaye hamjui Allah, hamwamini Mola wake. Alitaka sihiri ile na zoezi lile liwe lenye endelevu. Anamwambia mfalme, inni kabirtu sin, umri wangu umekwenda, itakuwaje sasa? Anytime naweza nikaondoka kwenye ulimwengu. Fab'athu ilayya ghulaman u'allimuhu sihr, mtumie kijana mwenye maarifa, kijana bora katika mji, ili nimfundishe uchawi, nikifa leo akusaidie. Fabaatha ilayhi ghulaman, yule mfalme akatafuta kijana aliyekuwa sawasawa, akamtuma kwamba kuanzia sasa wewe utakuwa chini ya huyu sahir akufundisha uchawi. Wakana fi tariqi idha salaka rahib, tawfiq ya Allah, rehma ya Allah. Kijana akitoka nyumbani akienda kwa sahir, kwa mchawi, katikati anamkuta zahid, mcha Mungu. Faqada ilayhi, kijana siku moja akaona aketi asikie huyu anazungumza nini. Fasamia kalamuhu, akasikiliza maneno yake. Faajabahu, yakamwathiri, akayapenda. Wakana idha ata sahir marra birahib, ikawa ni zoezi endelevu. Kijana akitoka nyumbani akenda kwa sahir, kwa mchawi, kwanza lazima aanzie aketi kwa yule rahib, mcha Mungu, mwanachuoni yule. Fakana fabainama kana ala dhalik, ilivyokuwa jambo lile limedumu kwa muda mrefu. Idh ata ala dabbatin adhima, tahamaki katikati ya njia akatokea mnyama mkali. Kad habasat nnas, amezuia watu wa huku kwenda huku na wa huku kwenda huku. Kijana imani imeshamuingia, akasema alyawm a'lam as-sahir afdal am ar-rahib, leo ndo nataka kujua, fainali yangu ni leo, nataka kujua kati ya watu wawili hawa nani aliyekuwa bora, nani aliyekuwa bora. Fa akhadha alhajar as-saghir, akachukua jiwe dogo sana yule kijana. Faqala allahumma, ewe Mola wangu, in kana amnu rahib ahabbu ilaik min amru sahir faqtul hadhihi dabba hatta yamdhi an-nas, ewe Mola wangu, ikiwa kwako wewe jambo la yule mcha Mungu, mwalimu wangu mcha Mungu, rahib yule, mtawa yule, kwako linapendeza mno kushinda jambo la yule mchawi. Faqtul hadhihi dabba hatta yamdhi an-nas, ewe Mola wangu, muue huyu mnyama afe ili jamii iweze kupita pale, nione ukubwa wako ewe Mola wangu. Faramahu faqatalahu wa madha an-nas, akatupa kile kijiwe, tahamaki yule mnyama akadondoka chini akafa, na pale pale watu wakaanza kupita. Faata rahib faakhbarahu bima faal. Kijana imani yake ilivyokuwa thabiti na hali ile, Allah akamwitikia jambo lile. Alivyomaliza tu pale watu wakapita, akatoka mguu mosi mguu pili mpaka kwa mwalimu wake. Imani ya dini iko thabiti katika moyo wake, akimwendea mwalimu wake ambaye ni rahib mcha Mungu. Faakhbarahu bima faal, akamhadithia historia ilivyokuwa ya leo. Yule mcha Mungu akamwambia, ya bunayya laqad balagha min amrika ma ara, ya bunayya anta alyawm afdalu minni, nataka nikwambie kwanza, wewe leo nakwambia ni bora kunishinda mimi. Imani yako Allah ameiweka ya juu kunishinda mimi leo, alhamdulillah. Lakini nakwambia stage uliofikia leo, naona huko mbele kuna mitihani mizito sana. Wa innaka satubtala, utapata kila aina ya mtihani. Fa idha btulit, ewe kijana wangu, utakapopata mtihani katika imani yako ya dini yako, fala tadullu alayya, chonde chonde usiwaambie kama mimi ndio mwalimu wako. Ishia hapo hapo, kuwa na subra. Ndio hali ya umma leo, ndugu zangu. Yoyote yule ambaye ana istiqama katika dini yake, yoyote yule ambaye ana imani thabiti katika kifua chake, atapata kila aina ya mtihani maadamu tupo katika ulimwengu.